Unajua, mara nyingi sana huwa tunaambiwa kwamba tujifunze kuridhika na vile vitu ambavyo tunavyo na tusipende kutamania maisha ya watu. Unajua, kwa mfano leo hii umekaa Instagram unashangaa namna ambavyo mpenzi wa Rayvanny anaishi, lakini pia namna ambavyo Rayvanny anaishi, anaenda nchi mbalimbali, anasafiri huku na kule. Watu wengi pengine wanatamani ile lifestyle ya Rayvanny na wanasema Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wanaishi kwa amani kabisa na wanaishi vizuri kabisa na mambo kama hayo. Lakini kuna kitu ambacho Rayvanny ameweza kuandika leo na kila mmoja anasema Rayvanny itabidi tu aombewe na anahitaji msaada wa haraka kabisa, kwa sababu maneno haya ambayo ameandika leo Rayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram ni wazi kabisa kwamba Rayvanny anapitia wakati mgumu sana. Rayvanny, kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine kuna madeni ambayo anayo na anadaiwa na WCB na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu nakumbuka vizuri Rayvanny aliondoka WCB pale kama sio mwaka jana basi ni mwaka juzi, na alipoondoka pale WCB kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine alikuwa hajamaliza kulipa pesa au kuna baadhi ya vitu alikuwa bado hajakamilisha ili aweze kuwa msanii ambaye anajitegemea kwa 100%. Sasa Rayvanny leo ameweza kuongea kwamba kuna mambo ambayo anapitia na mambo haya ni magumu sana. Moja kwa moja kupitia Instagram ameposti picha ambayo alipiga miaka kama 10 au 11, 12 imepita, na picha hii Rayvanny hapa alikuwa amechoka kweli kweli, alikuwa ni mtu ambaye hajulikani vizuri. Na hapa chini ameandika Rayvanny, ninaomba ukaze moyo, uwe strong na vitu kama hivyo. Lakini akaendelea moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story pale akasema kiukweli napitia maumivu makali na mateso makali sana. Sasa watu wengi hawajajua kwamba maumivu hayo ni ya kifedha au kiafya au kimapenzi. Kuna wengine wanahisi labda pengine Rayvanny anatamani kurudiana na Paula kwa sababu sasa hivi Paula anaonekana ni mtu mwenye fedha nyingi sana, anaenjoy na Marioo na ana mtoto tayari. Hilo ni jambo ambalo baadhi ya watu wanahisi, na of course wanahisi labda pengine nani huyu mpenzi wa Rayvanny anaitwa Faima, pengine hamridhishi vizuri Rayvanny, ndio maana Rayvanny bado ni kama anakuwa ana mawazo mengi sana. Hivyo Rayvanny leo hii ametuambia kabisa kwamba anapitia mateso makali sana na itabidi tumuombee wa Tanzania na mashabiki mbalimbali wa Rayvanny, tukutane na tumuombee huyu kijana kwa sababu anapoelekea si pazuri, kwa sababu hadi mtu amechukua nafasi yake na ameandika hivyo Instagram, ujue kabisa kwamba mtu huyu yupo serious. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.